Kahawa nyumbani tu, mambo ni mengi. Sometimes hatutaki kwenda kuanza kutembea mitaani, kuzunguka, unakutana na watu wengi. Nimeona leo ni weekend, basi ninywe kahawa nyumbani, tuzungumze na wale wote ambao mnatusikiliza. Naitwa Peter Silas Ribayamana. Kahawa hii imenifanya leo niamue nizungumzie jinsi gani ambavyo watu tunatakiwa kuyaishi maisha yetu kwa kuwajali watu wengine. Katika maisha kuna watu ambao wanaamini kwamba wao wamefanikiwa na wamefika mazingira ambayo hawaoni sababu ya kuwahitaji watu wengine. Wanachagua marafiki, wanachagua ndugu, wanachagua jamaa. Lakini ukweli ni kwamba maisha yanabadilika kiasi kwamba mtu yeyote ambaye unakutana naye njiani huwa na thamani sana kwako. Ukijua hilo, maana yake utamthamini kila unayekutana naye, utakuwa tayari kuwekeza kwa mtu yeyote, utakuwa na upendo na hatimaye utakuwa tayari kuweza kuishi maisha yenye upendo. Hata kama maisha yako yakibadilika, ukishindwa kuyafikia malengo yako, ukifilisika, bado wale watu uliokutana nao watakuwa ni sehemu ya support yako. Karibu sana.